Mheshimiwa Bupe.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niulize swali la nyongeza. Shida iliyopo Mwanza ni sawa na shida iliyopo mkoani Rukwa, wilaya ya Sumbawanga vijijini, kata ya Kaengesa, katika vijiji vya Mkunda, Kaengesa B, Kaengesa A na Italima na vijiji vyote vya wilaya ya Sumbawanga vijijini. Ni lini sasa wizara itapeleka maji katika vijiji hivyo?
Asante. Lini mtapeleka maji kwenye vijiji hivyo Kaengesa na kwingine?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji napenda nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa ufuatiliaji wake, lakini kubwa ambacho ninachotaka kusema, jukumu la kupata wananchi maji ni jukumu letu sisi Wizara ya Maji. Na nilishasema si mara moja si mara mbili, sisi ni Wizara ya Maji, si Wizara ya Ukame. Tumepata fedha ambazo tumetengewa zaidi ya bilioni 301. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa uanzishwaji huu wakala wa maji vijijini kwa maana ya RUWASA, tumejipanga miradi mingi katika kuhakikisha tunaitekeleza kutumia wataalamu wetu wa ndani. Nimhakikishie Mheshimiwa Bupe, sisi kama Wizara ya Maji vijiji ambavyo vimeainisha tunajipanga katika kuhakikisha tunavitatua ili wananchi wake waweze kupata huduma ya maji. Asante sana.
Asante sana. Tunaendelea waheshimiwa wabunge, swali linalofuata bado linaelekezwa wizara hii ya maji, linaulizwa na Mheshimiwa Abdulaziz Mohamed Aboud, mbunge wa Morogoro mjini.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya wananchi wa Morogoro naomba sasa swali langu namba 81 lijibiwe.
Majibu kwa swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Maji, Mheshimiwa Aweso.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Abdulaziz Mohamed Aboud, mbunge wa Morogoro mjini, lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli serikali iliahidi kutekeleza miradi mbalimbali kwa ajili ya kuboresha huduma ya maji katika jimbo la Morogoro mjini. Katika kutekeleza ahadi hiyo, serikali kupitia mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Morogoro, yani MORUWASA, imeandaa mipango ya muda mfupi na mrefu. Katika mipango ya muda mfupi katika mwaka wa fedha 2018/19, serikali imetekeleza mradi wa uboreshaji wa huduma ya maji katika kata za Kihonda na Mkundi. Mradi huo umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 1.9 na umenufaisha wakazi wapatao 17,000 wanaoishi maeneo ya Kihonda, Kilimanjaro, Kiagea na Kihonda Kaskazini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mpango wa muda mrefu, serikali kwa kushirikiana na serikali ya Ufaransa kupitia shirika lake la maendeleo yani AFD itatekeleza mradi wa kuboresha huduma ya maji safi katika manispaa ya Morogoro. Kazi zitakazotekelezwa ni kuongeza kina cha bwawa la Mindu, ujenzi wa mtambo wenye uwezo wa kusafisha na kutibu maji, upanuzi wa mtandao wa kusambaza maji, ukarabati wa mabwawa ya maji taka. Gharama ya mradi huo ni euro milioni 70. Taratibu za kusaini mkataba wa kifedha zinaendelea na zitakapokamilika utekelezaji wa mradi utaanza.
Asante Mheshimiwa Aboud.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza nilitaka kujua mradi wa maji wa Kihonda na Mkundi ambao unaunganisha mitaa ya Yespa, Kilimanjaro umeshaanza. Tunataka kujua ni lini utakamilika kwa sababu umechukua muda mrefu mpaka sasa hujakamilika. Swali langu la pili, mradi wa maji wa AFD ambao utagharimu euro milioni 70. Morogoro kama unavyojua kuna kero kubwa ya maji. Sasa nilitaka kujua ni lini utasainiwa ili uanze kazi uwakomboe wananchi wa Morogoro mjini.
Asante. Majibu kwa maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Maji, Mheshimiwa Aweso, kwa kifupi tu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji nimpongeze Mheshimiwa Aboud, ni miongoni mwa wabunge ambao ni wachapakazi na amekuwa mfuatiliaji mkubwa sana, hususan changamoto zinazohusiana na wananchi wake. Lakini kubwa ambacho ninachotaka kusema, pamoja na changamoto, lakini zipo jitihada ambazo sisi kama serikali tunazozifanya katika mkoa ule wa Morogoro, kwa maana ya Morogoro mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna mradi wa Kilimanjaro Yespa, mradi takriban milioni 715 ambazo tunatekeleza. Nimwagize meneja kwa maana mkurugenzi wa MORUWASA kuhakikisha mradi ule unakamilika kwa mujibu wa mkataba ili wananchi wale waweze kupata huduma ya maji. Na mimi nataka nimhakikishie Mheshimiwa Aboud, baada ya bunge nitafika eneo lile kujionea utekelezaji wa mradi ule. Lakini kikubwa kuhusu swala la huu mradi mkubwa kwa maana ya kuondoa tatizo la maji kabisa Morogoro wa euro milioni 70, Nachotaka kumhakikishia Mheshimiwa mbunge, ukiona giza linatanda ujue kuna kucha. Mheshimiwa Abudu, jana sisi tumefungua tender document kwa maana ya kuwapata wataalamu wa ushauri ili kuhakikisha mradi ule unaweza kuanza na wananchi wako wanaweza kupata huduma ya maji. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Mheshimiwa Kitandula na Mheshimiwa Tunza Malapo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Naomba niulize swali dogo moja la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ipo kwenye hatari kubwa ya kupoteza fedha takriban bilioni 1 na milioni 600 kutokana na mkandarasi wa mradi wa Mbuta kuvunja mkataba, lakini vile vile mkandarasi wa Mwakijembe kuamua kusimama kufanya kazi kwa sababu ya ucheleweshaji wa fedha. Ni lini serikali itachukua hatua za haraka kuhakikisha inaokoa fedha hizi?
Asante. Majibu kwa swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Maji, Mheshimiwa Aweso, kwa ufupi tu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji nimpongeze Mheshimiwa mbunge kaka yangu Dastan Kitandula kwa kazi kubwa ambayo anaifanya katika jimbo lake pale Mkinga. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama Wizara ya Maji tulishasema kwamba hatutakuwa na kisingizio chochote, kwamba sasa hivi mmetupa lungu kwa maana ya uanzishwaji wa RUWASA, yani wakala wa maji vijijini, na tumejipanga vizuri kwa maana agizo la Mheshimiwa Waziri, kwa maana baadhi ya miradi tutaifanya kwa kutumia wataalamu wetu wa ndani. Nachotaka kumhakikishia katika kuhakikisha mkandarasi yule aliondoka saiti, hatuna nafasi tena kubembelezana. Ile kazi tutaifanya kupitia wakala wetu wa maji kwa maana ya uchimbaji visima DDCA, na waagiza waende kuifanya ile kazi mara moja ili wananchi waweze kupata maji. Lakini kuhusu mkandarasi ambaye ametekeleza mradi hajalipwa certificate, nataka nimhakikishie ndani ya mwezi huu wa sita wa tisa tutamweka katika orodha ili kuhakikisha kwamba tunamlipa ili wananchi waendelee kutekeleza mradi wa maji.
Asante.
Asante sana Mheshimiwa.
Asante tu, Mheshimiwa Tunza, Mheshimiwa Semguruka, Mheshimiwa Mangungu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Katika manispaa ya Mtwara Mikindani, yaani jimbo la Mtwara mjini, kumekuwa na tatizo kubwa la maji kutoka yenye tope jingi kwa muda mrefu, na maji hayo yanapita katika mita za wananchi kuwasababishia kulipa bili wakati maji wanayoyapata ni machafu. Pamoja na mambo mengine, chanzo kikubwa ni kukosekana kwa chujio katika chanzo cha maji cha Mtawanya. Swali langu ni lini serikali itanunua chujio kubwa la uhakika kwa ajili ya kuchuja maji katika chanzo cha Mtawanya ili kusudi wananchi wanaoishi Mtwara Mikindani wapate maji safi na salama? Asante mwenyekiti.
Asante. Jibu kwa swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Maji, kwa ufupi tu. Ufupi tu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji niseme kwa ufupi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wajibu na ni haki ya mwananchi kupatiwa maji, si maji tu, kwa maana ya maji safi, salama na yenye ubora. Nimefika Mtwara, lakini moja ya changamoto kubwa pale ni chujio, na nitumie nafasi hii kumwagiza Katibu Mkuu wa Wizara yetu ya Maji kuhakikisha mchakato ule unakamilika haraka ili kwa ajili ya ujenzi wa chujio na wananchi wa Mtwara waweze kupata maji safi, salama na yenye ubora. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Semguruka, Mheshimiwa Mangungu, Mheshimiwa Masala.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniona niulize swali dogo la nyongeza. Pamoja na kupatikana mkandarasi wa mradi wa Rwakajunju katika jimbo la Karagwe, lakini bado wananchi wa Karagwe hawajajua ni lini mkandarasi wataenda kuanza. Je, ni lini utekelezaji wa mkandarasi wa maji wa Rwakajunju utaanza ili kuwatoa ndoo kina mama?
Asante. Lini Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri Wizara ya Maji.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji, kwanza napenda nimpongeze Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa jasiri, mpambanaji kwa wanawake wenzake kwa mkoa wa Kagera. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ambacho ninachotaka kusema, sisi kama Wizara ya Maji na kupitia Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana, tumepata fedha zaidi ya dola milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa miradi katika miji 28. Lakini tunashukuru jitihada kubwa ambazo zimefanywa na waziri wetu kwa maana Mheshimiwa Mbarawa kuhakikisha mhandisi mshauri amepatikana kwa haraka na ameshapita katika miji yote. Sasa hivi tunakamilisha document kwa maana kupata kibali ili kumpata mkandarasi na ujenzi wa mradi ule uweze kuanza. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge pamoja na kakaangu Bashungwa, sisi kama Wizara ya Maji hatutakuwa kikwazo katika kuhakikisha mkandarasi anapatikana kwa wakati na utekelezaji wa mradi wa maji kwa maana ya kumtoa mwana mama ndoo kichwani unaanza kwa mara moja sasa.
Mheshimiwa Mangungu.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi.
Napenda kuuliza swali la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Waziri, ulitembelea jimbo la Mbagala kwenye mradi wa Mgembaki pamoja na Kiwika na ulitoa maagizo kwa sababu miradi ile inaendeshwa kiufanisi, wananchi ambao walichangia miradi ile pamoja na wizara pamoja na watu wa DAWASA wakae pamoja ili waangalie jinsi ya kuiendesha kwa ufanisi. Lakini cha ajabu watu wa DAWASA wameingia kule na wanataka kuchukua vyanzo vile bila kushirikisha kamati zile za wananchi na kuacha kabisa maagizo uliyoyatoa. Je, utakuwa tayari sasa turudi tena kwa wananchi wale na DAWASA ili tuweze kuangalia jinsi gani ya kuendesha miradi ile kwa maridhiano?
Asante. Jibu kwa swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Maji.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji, Mheshimiwa mbunge unafanya kazi kubwa na sisi kama Wizara ya Maji hatuwezi kuwa kikwazo. Nipo tayari kuongozana nawe sasa.